Ati mnajuana? Yaani mmekuja kujuania kwangu.
Tumetoka area moja.
Nyote hivyo watatu.
Imagine.
Huyu niliambiwa anatoka Lugari.
Eh.
Huyu. Lakini alikuwa ameolewa kwa Wateso.
Lugari, mimi natoka Lugari.
Mhm.
Lugari.
Ndio maana sura zenu zote refu refu.
Hii yetu ni kama wengine hawa ni maragoli, unaona
Lakini unajua sasa sisi
Yangu ni refu ama round kama
yetu ni hivi. Ni box box kiasi.
Ona hii. Hii inakaa mayai.
Ama ni vipi?
Lakini unajua watu wengi wenye wako Lugari wamenunua huko mashamba.
Oh.
Eh, si wazaliwa wa huko.
Huko scheme, lakini si huku kwetu sana.
Sasa wewe enda upige kazi, enda upige kazi. Huko sasa ni kama home.
Mimi kazi napiganga.
Ah, wewe naenda kuaminia.
Kama unajua kama wewe Mama Amina angeleta hiyo mchezo, nilikuwa nimefanya hapo 3
Na ulifuata pesa yako jana?
Pesa.
Ama alikutumianga?
Sasa alituma 3,000 akabaki na 1,000.
Oh.
Kumpigia simu hakuwaishika, nikamwachia.
Oh.
Nilipata nikachoka. Nikajua sasa yeye hata ni kama
Ni afadhali amekutumia kidogo.
Hata mimi nilisema afadhali kuliko hakutumii chochote.
Eh. Mwingine hawezi tuma.
Ilinipata kama nimewekwa tu hapa hivi na teacher school fees ya mtoto.
Eh, We.
Nikaona tu zimeingia. Sasa nilikuwa nimepiga nimegive up.
Mpaka umechoka. Ah, unajua pia mimi nilimpigia akaniambia, "Naya, nataka msichana ingine, anti ingine." Kaambia hapana, mimi pia wewe anti ingine. Mi iko wiki moja tu nazaa. Iko mimi wiki moja, iko kesho naenda. Nikamwambia wewe lipa ile ingine kwanza, mimi kesho naletea wewe anti. Hakurudi kunipigia.
Yaani kama aliambia uria wenzake wakamtafutia.
Mm.
Sasa amezaa.
Ni wapi kwanza?
Penye nilikuwa nafanya?
Ni hapa tu.
Ah,
Hapa tu. Si mbali.
Hata nilikuanga nakuja kwa hii soko hapa Road.
Oh. Sasa anaweza alienda kuzaa.
Akitokea katikati hata mlipa. So amalize tu mwezi. Na Helen naye akikuja hata akikuuliza nini kama tumeongea na wewe mwambie hata hujaniona.
Eleni mambo yake inakuanga ngumu kidogo.
Alisema analipwa hivyo kutafuta.
Na huyo mwingine mwenye alikwambia unajua alisema anaenda kwa boyfriend.
Huyo msichana.
Uliza Masi. Masi yule msichana mwenye alikujanga akiongea mingi alisema aje? Ah ah.
Ana.
Yule mwenye alikuwa na mwenye tulimpeleka kazi ya kwanza kwa 8000 akashindwa.
Na huyo mwingine.
Ah, imagine kazi 8,000 alafu anasema mnitafutie tu mtu mwingine tukue wawili.
Hana akili timamu.
Akaulizwa na huyo bosi, sasa wakiwa wawili mshahara wako uko tayari ikatwa? Eh, mimi mshahara yote yenye utanipea mimi niko sawa, hata kama ni 2,000.
Alienda sasa ushago. Ako Ukambani ushago.
Kufanya nini?
Anafanya kazi kwa boma ya mtu, lakini kwa hiyo boma ako na boyfriend. Sasa sijui mtu anamtumia tu.
Basi ni huyo ndiye alikuwa anampigia simu.
Eh.
Manake alikuwa anasema hapana, imagine mpaka akalipa msichana mwenye ilikuwa mimi nampeleka.
Na wacha.
Yeye ndiye alilipa.
Ah?
Eh, alisema mimi mshahara yangu kata, leta msichana mwingine, lipa fare.
Ah, amekumbuka.
Acha watufuate tu watarudi.
Kujeni polepole mpaka penye mtafika mrudi. Eh, imagine si unakumbuka? Alipewa ile huyo mama anasema imagine nimempea 1,000 na si hapo amemaliza mwezi na akasema pesa ikatwe. Sasa imagine ikatwe fare tena irudi ikatwe. Alisema mimi haina shida.
Sasa ni kama alikuwa ameshamsort fare.
Eh,
Juu sasa kwa hiyo boma wako tu yeye na mama ya huyo kijana. Hao vijana wamemaliza shule, wanafanya kazi.
ah, huyu ameolewa. Eh, wasichana wa kazi.
Hakuna kuolewa hapo, ni kumtumia anamtumia. Mtu working class.
Na unajua ako na bibi nasikia.
Nani?
Huyo. Si wewe ndio ulisema ako na bibi.
Eh, mtu kama huyo, mtu kama huyo working class anafanya nini?
Na unajua nikamwambia, we unaacha kazi unaenda kuolewa. Ah, wewe.
Na watoto wawili.
Ananiambia hivyo, alikuwa anaongea hivyo. Ati wewe unanienjoy.
Anakaanga hivyo, anakaanga mwenye nati moja
Ati wewe unanienjoy. Nani amekuambia hii mambo yote? Nikamwambia nilisikia. Ah, mimi siendi kwa huyu, alikuwa baba watoto.
Oh,
Ati mimi saa hii ni grown up.
Grown up what?
Sitaki mwanaume tena. Oh, nikamuuliza sasa amekutumia fare.
Huyu msichana nilimuokoa, alikuwa anakufa. Lakini haoni. Wacha nikuambie, huyu msichana akitoka mjana akaenda huyu, unaona huyo mama ako na vijana wawili.
Sasa wewe unaenda wapi? Ah.
Ako na kijana mkubwa
Mfanye kama mnaenda hivi.
Ako na kijana mkubwa na kijana mdogo, lakini wote Lakini kijana mkubwa, huyu kijana mkubwa ako na kazi mzuri.
Na yeye amekata kwa kitu gani?
Sasa huyu kijana mkubwa anawaka. Huyu mdogo bado ana kazi, but alimaliza hadi college. Sasa huyu msichana vile alitoka nyumbani akaenda Nairobi, si ndio? Mtu ndiye alimconnect hiyo kazi. So ikawa unaona huyu kijana mkubwa bibi yake alikuwa amekufa, ndio wametoka tu kuzika, kaburi ngali tu mbichi. So akasema hakuna vile nitakaa na watoto kwa nyumba Nairobi, wacha.